Tusiingilie Mungu.
We should not intervene with God.
Hakuna mfalme yeyote kwenye Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo ambaye alijaribu kufight na Mungu akashinda.
There is no king in the Bible since the beginning to the Revelation.
Hayupo. Unacheza na kinywa cha Mungu chenye moto.
You are playing with the lips of God with fire.
Unacheza na kinywa cha Mungu chenye moto.
You are playing the lips.
Hasira ya Mungu ni kali sana sasa.
The anger of the Lord is very harsh.
Na bado mtaona mengi. Within 90 days utashangaa kitakachoenda kutokea kwenye taifa hili.
Don't tell. Ndani ya siku 90.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Angalia anachosema.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5.
Ndio.
Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Naam. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Angalia Yeremia.
Amen.
Yeremia, Mungu anamwambia kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka nimekutakasa.
I look at Jeremiah. God told you, before I took you from your mother's womb, I knew you.
Maana yake I set you apart.
And before you came out, I cleansed you. It means I've set you apart.
Nimekutenga, nimekutenga, nimekutenga.
I've set you apart. I have set you apart.
Amina.
Amen.
Ndio maana Isaya anasema tena, tazama wewe Yakobo uliye mdudu, nimekutaja kwa jina lako, nimekuita.
That's why Isaiah says, behold, you, Jacob, that is an insect, I've mentioned you by your name and called you.
Amina.
Amen.
Anasema kabla hujatoka nalikutakasa, maana yake you set apart, umetengwa kwa ajili ya kazi maalum, umetengwa kwa ajili ya purpose fulani duniani, umetengwa kwa ajili ya kazi kama hii tunayofanya leo madhabahuni, umetengwa kwa ajili ya watetezi, umetengwa kwa ajili ya haki.
It says, before you were formed, I knew you. You are set apart for a special work. You are set apart for a certain purpose on earth. You are set apart for the work that we are doing today on the altar. You are set apart for defenders. You are set apart for righteousness.
Na mtu aliyetengwa kwa ajili ya haki hawezi kuona haki inavunjwa akavumilia, kwa sababu amezaliwa kwa ajili ya kutetea haki.
And you are set apart for righteousness. You cannot see the righteousness being destroyed because they were born to defend the rights.
Kuna watu wametengwa kuwa walivyo.
There are people that were set apart to be like that.
Kuna watu wametengwa kuwa wafatafata foroforo.
They are set apart to be followers.
Kuna watu wametengwa kuwa mashabiki.
There are people that were set apart to be accomplices.
Lakini kuna watu tumetengwa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya haki za watu, kwa ajili ya kupigana vita ya wengine ili wao waishi vizuri.
But there are people that were set apart for the rights of people, for fighting the war of others, that they live well, even if we are attacked and we are searched for.
Sisi hata kama tunapigwa, tunatafutwa, lakini furaha yetu ni kuona ambao tumeitiwa kwao wanaishi kwa raha na furaha, wametengwa.
But our joy is to see those who have known their faith. They live in joy and happiness. They are set apart.
Kuna watu wa sampuli yetu, kuna watu wa namna yetu, kuna watu tumezaliwa kwa namna yetu, kwamba sisi tumetengwa kwa ajili ya haki, tumetengwa kwa ajili ya haki, tumetengwa kwa ajili ya haki, tumetengwa kwa ajili ya sheria, tumetengwa kwa ajili ya Injili.
There are people of our samples. There are people of our samples. There are people that are born in our midst, that we are set apart for the right. We are set apart for the right. We are set apart for the right. We are set apart for the law. We are set apart for the gospel.
Huwezi kutubadilisha.
You cannot change us.
Ukitubadilisha
When you change us,
tutakuwa nini wanasema? Sio original, tutakuwa copy. Yani hata sio copy, tutakuwa fake.
we won't be original but copies. We'll be fake.
Yani leo ukisema Rolinga aanze kuhubiri mahubiri ya kuzungumzia na kusifia, nitakuwa sio mimi.
When you say Rolinga start preaching God or praising, it won't be me.
Yani huyo mjue kabisa huyu sio Rolinga. Huyu sio Rolinga.
You know this is not Rolinga.
Sijui sasa naanza kusifia sijui, alafu uongo, nasifia uongo.
And then you start praising people. And then you praise lies.
Huyo sio Rolinga.
That is not Rolinga.
Nitakuwa nimeshachakachuliwa.
You know that I'm fake.
Nitakuwa ni sio mwenyewe.
I won't be the Rolinga.
Mwenyewe Rolinga ndo huyu ambaye ananyoosha rula kwenye haki, unaambia hii ni haki.
Rolinga himself is himself. That straightens the ruler. In the right, he tells you this is the right.
Pasipo haki unaambia hii sio haki. Na siwezi kutulia mpaka haki ya Bwana isimame imara.
And where there is no righteousness, he tells you it's not it. I can't be calm until the righteousness of the Lord stands.
Nitatuliaje Yerusalemu haijapata wokovu?
How will I be patient while Jerusalem doesn't get salvation?
Nitatuliaje Yerusalemu haijapata wokovu?
How will I be patient while Jerusalem hasn't got salvation?
Nitatuliaje kuna watu wanakufa?
How will I be patient that people are dying?
Nitatuliaje kuna watu wanapotea?
How will I be patient that people are getting lost?
Nitatuliaje kuna watu hawana wokovu?
How will I be patient that people without salvation?
Nitatuliaje mahospitalini watu wanakufa?
How will I be patient while people are getting lost today?
Nitatuliaje watoto wadogo wanapotea?
How will I be patient while young children are being lost?
Naliwaambia nyakati hizi.
He said in these seasons,
Tumeona hapa ushuhuda mtoto sio amepotea.
we've seen this testimony of a child that was lost.
Sasa hivi kuna wimbi la watoto kupotea.
There's an atmosphere of children being lost.
Linda, ombea mtoto wako. Ndio maana nataka ni anoint.
Pray for your child. That's why I want to anoint them.
Wimbi.
They are testing you to be tested.
Leo ninaona mtoto mwingine si kapotea, mwingine si kapotea, mwingine si kaua, mwingine.
Another child is lost.
Haya mambo haya yatakuwa hivi kila mara kwenye awamu kama hizi, kila mara kwenye sisi, mpaka lini?
These things, they will be like this every time. Every time, till when?
Yaani kila mara pakiwa tuko kwenye miaka kama hii, kila mara matendo ni yale yale, mbinu ni ile ile.
Every time. When years like this, every time the actions are the same.
Na hawa shetani wa nchi hii ni wajinga kweli, wanatumiaga mbinu hiyo hiyo tu,
And the foolish, they use the same technique.
hawana mbinu nyingine.
They have no other technique.
Kupoteza watu, kuua watu, wakabwe watu, wasijui nini, watekwe, sijui nini.
To lose people, to kill, that people are strangled, people abducted.
Yani ni mbinu hizo hizo tu miaka yote.
The same techniques in the whole years.
Hawajui teknolojia imebadilika. Na Watanzania wameshafumuka, wameshafunguka akili.
They don't know technology has changed and Tanzanians have.
Come on. Mtume Paulo anasema nitaihubiri Injili iwe kwa hali yoyote, nitaihubiri Injili.
Apostle Paul says, I'll preach the gospel in any condition. I'll preach the gospel.
Nitaihubiri Injili.
I'll preach the gospel.
Nitafanyaje? Nitaihubiri Injili. Leo kuna watu hawasali, mamilioni ya watu, maelfu ya watu hawaendi kanisani.
There are people that don't worship today. And millions of people, thousands of people, they don't go to church.
Alafu tuseme yani tuseme kuna amani, kuna taifa, kuna uhuru.
And we say there is peace. We say there is freedom.
Wengine hawasali wa Kristo.
The opposite side not to worship, but someone stand here.
No! Kuna mambo ya kunyamaza na kuna mambo ya kuanguka mbele za Mungu na kumwambia Mungu ashughulike yeye mwenyewe.
There are things that we can keep quiet, and there are things that you fall before God and tell God to deal with it himself.
God intervene this time around. Yes.
Holy Spirit, and will come.
No. Dili na mtu watu waabudu.
Deal with someone and people worship.
Dili na mtu muhusika mnayemtaka watu waabudu.
Deal with the concerned one that people worship.
Hatuwezi kukaa injili ya Yesu Kristo inafungiwa makanisa.
We cannot stay with the gospel of Jesus Christ that has been closed.
Hii tunayoenda wanatufuata. Yani ndio inaanzaga hivi taratibu. Hata mtoto kuiba aanzagi haraka, anaanza kudokoa sukari, kesho yake atadokoa nyama kwenye bakuli, kesho ataiba hela kwenye pochi ya mama yake, kesho atapiga mlango Fatuma atapita nao.
It starts slowly like this. Even a child to steal, start taking the sugar and tomorrow meat. And the next day they will kick out the door if they're not rebuked.
Aka kasipokemewa ndo kanaanza hivi hivi taratibu, kanaenda kanaenda kanaenda.
That is how it starts slowly. And they go on with it slowly. It is not possible, and it won't be possible as the name of the Lord lives.
Haiwezekani na haitawezekana kama jina la Bwana liishivyo. Haiwezekani. Tusiingilie Mungu.
We should not intervene with him.
Hakuna mfalme yeyote kwenye Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo ambaye alijaribu kufight na Mungu akashinda.
There is no king in the Bible since the beginning to the Revelation.
Hayupo. Unacheza na kinywa cha Mungu chenye moto.
You are playing with the lips of God with fire.
Unacheza na kinywa cha Mungu chenye moto.
You are playing the lips of God of fire.
Chezeaneni nyie wenyewe, ila kuchezea Mungu ni hatari kubwa sana.
Play around with yourselves, but don't play around with God. It's great danger.
Hakuna mfalme yeyote kwenye Biblia ambaye alijaribu kuingia kwenye njia za Mungu.
There is no king in the Bible that tries to get into the ways of God.
Acha hao washabiki wanaoingia, wanaowasupport, wanawadanganya.
Let go of the accomplices that support.
No, huo ni uongo. Hasira ya Mungu ni kali sana sasa.
The anger of the Lord is very harsh.
Na bado mtaona mengi.
And you still see a lot.
Na wasipogeuka within 90 days mtashangaa kitakachoenda kutokea kwenye taifa hili.
If you don't turn, ndani ya siku 90, you'll be amazed what will happen in this nation.
I tell you the truth as a prophet.
Nawaambia ukweli kama nabii.
In 90 days from today, July, siku 90, kuna kitu kitatokea, nchi itasimama.
Ndani ya siku 90 kuanzia leo Julai hii, 90 days, there is something that will happen and the nation will stand.
Otherwise wageuke, waache watu waabudu wenyewe, waendelee na mambo yao.
Otherwise they should turn. Let people worship and they go on with their thing.
Within 90 days, kuna wengi wamezoea kutukana, wengi wamezoea kudharau.
Ndani ya siku 90. A lot are used to insult. A lot are used to despise.
Niliwaambiaga hivi 2021 mtalia, taifa litashuka nusu mlingoti, mtalia, watu watacheka.
I told you that in 2021, the nation will cry and there will be half fall flat.
Hey. Sasa nawaambia 90 days, if I'm a prophet of God, we will see what's happened.
Siku 90. Kama mimi ni nabii wa Mungu, utajionea.
Hiyo sio mimi, ni hasira ya Bwana.
It is not me, but the anger of the Lord.
This is almost na wiki 4 nakaa mlimani, naomba.
I have 4 weeks in the...
Ninaomba pale. Anajua kujitenga kwangu.
I've been praying there.
Mwezi mzima nalala chini.
The whole month I'm sleeping down there.
Nikijaribu kwenda kulala kitandani haiwezekani.
When I try and go and sleep on the bed, it's impossible.
Nalala chini almost a month now.
I sleep down there. Mwezi sasa.
Nalilia Mungu, Mungu kumbuka, Mungu rehemu.
And I cry to God, remember and have mercy.
Ananiambia, no, this is not me.
And he said, no.
90 days record.
Siku 90.
Otherwise watani, kama alivyofanya
Otherwise they should turn,
Mfalme Dario akageuka, kama alivyofanya Hezekia akageuka.
as King Darius did, as Ezekiel did.
Lakini otherwise watamalizana wao na kutatokea shida, kutatokea kitu ambacho wote mtasimama hivi mtasema, ah,
Otherwise, they will finish themselves and there will be something. They will all stand and say,
you see. You see.
utajionea.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani
There is